Naam, hewala na stakiri na vilevile shukran kwa kwenzi na kuchagua KUTV Mizizi ya Habari. Naitwa Kelo Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Moja kwa moja tunaanza na taarifa ya mizani ya haki kuwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero ameachiliwa kwa dhamana baada ya kufikishwa katika mahakama ya kuangazia kesi za ufisadi kufuatia kukamatwa kwake Jumaa iliyopita. Kidero pamoja na aliyekuwa afisa mkuu wa fedha katika kaunti ya Nairobi Maurice Okere watalazimika kutoa dhamana ya shilingi milioni 8 pesa taslimu.
To be heard.
Baada ya kukaa korokoroni wiki moja, ni afueni kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero. Hii ni baada ya jaji wa mahakama kuu Jaji Douglas Ogoti kumwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 8 pesa taslimu. Kidero alikamatwa Ijumaa iliyopita na makachero wa tume ya ufisadi EACC akituhumiwa kwa ufujaji wa shilingi milioni 68 fedha za ardhi ya kampuni ya Kavai Holdings. Kulingana na Jaji Ogoti, Kidero na washukiwa wengine 9 wana haki ya kuachiliwa kwa dhamana huku kesi yao ikiendelea kusikizwa.
Accused one, that is Dr. E.O. Kidero, to be released on a cash bail of Kenya shillings 8 million or an alternative bond of Kenya shillings 20 million.
Upande wa mashtaka ukiongozwa na Alexandra Muteti ukipinga vikali kuachiliwa kwake. Mahakama pia imeamuru kwa washukiwa hao kuwasilisha pasipoti zao mahakamani. Kupitia kwa wakili wake Nelson Havi, Kidero amedai kesi hii imechochewa kisiasa. Kidero alifikishwa mahakamani pamoja na washukiwa wengine 9. Kesi hiyo itasikizwa tena Mei tarehe 9. Anne Macharia, KUTV.